Yes, mtazamaji wa DTV Online, tuko Mkolani kama nilivyokujuza awali kwamba lengo zima ni kuelekea kunako mtanange wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara kati ya Simba dhidi ya Young Africans utakaopigwa hapo kesho kunako dimba la Benjamin Mkapa. Fahamu kwamba mechi hii iliahirishwa pale awali na kesho ndio kesho ambapo lazima ajulikane nani mkubwa kuliko mwenzie na historia izidi kuandikwa. Kumbuka kwamba hii ni dabi kubwa kuliko ambayo inafuatiliwa kwa wingi Afrika Mashariki na Kati, na ni moja ya mechi kubwa kubwa sana. Mambo vipi?
Shwari, niambie.
Wewe ni shabiki wa Young Africans.
Yeah.
Kesho ni kesho.
Kesho ni kesho.
Yanga mnatamba kwa kipi?
Hachomoki mtu kesho.
Ngapi hizo?
Tunawapiga zote mbili, ya kesho na ya Kigoma.
Tabili zako zikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Tunashinda 2-2.
Lakini unasikia Simba wako vizuri zaidi kwa sasa hivi. Nyinyi mnasemaje?
Pale kuna kamati ya roho mbaya. Kuna kamati ya roho mbaya pale, hachomoki mtu.
Yeah.
Tunawapiga kesho.
Hiyo kamati ya Yanga.
Sisi game shamaliza.
Umemaliza?
Tunasubiri tu dakika 90, tushamaliza. Tunawapiga, hawezi kutangazia ubingwa kwenye mechi yetu, lazima tuwapige.
Unamaanisha nini?
Hachomoki mtu kesho.
Unasikia? Njoo, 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 njoo. Unasikia anachokisema?
Anasemaje huyu?
Kesho hachomoki mtu. Kamati ya roho mbaya tumesha, sisi mechi imeshaisha.
Kamati ya roho mbaya kwanza ya Simba. Yanga ana kamati ya roho mbaya.
Hachomoki mtu kesho.
Chomoki mtu ngapi?
Sisi ndo Yanga.
Sikia, kesho nitafute. Kesho napigwa hizi tatu. Unamjua mbaya wako?
Muko Kotonombe.
Ah, huyo sio mbaya, huyo ni mbaya wako, mbaya wangu.
Tuisila Kisinda. Tibainzonkiza. Hachomoki mtu kesho.
Sikia nikwambie. Huyu hapa kuna yule mbaya wao ambaye ametoka, anavaa jezi namba ngapi yule? Eh? Namba 3 namjua yule.
Yule Mbirikimu hana kitu yule. Mbirikimu yule hana kitu yule.
Sasa kuna yule Makonde.
Muulize Onyango aligeuka kuwa kipa.
Lakini umesikia tambo ambazo zipo. Ninyi inasemekana kwamba mechi ya Simba ninyi ni draw au 2-1. Kwenu mnasemaje?
Tunawapiga mbili kavu. Yaani haturuhusu nyavu kutikisika sisi. Tunawapiga 2-0.
Miquissone yuko moto.
Babu kuna Juma Job pale. Kuna Job pale atapitia wapi blaza?
Eti Ninja karudi.
Ninja arudi. Ila pia kuna Makonde. Yupo Bwadia, yupo Chama. Kwa wote hamna shida. Boko. Yaani hapa tunamaliza mpira dakika 90, 3-0, hachomoki mtu.
Blaza wazee wao kesho itakuwa siku yenyewe kesho. Tusubiri dakika 90. Si imeshamaliza si ya wana Yanga.
Sisi Simba tuogopi kwa sababu sisi ndo tuna mabeki bora.
Tunawapiga
Eti brother njoo, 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 njoo brother, njoo. Njoo brother. Unasemaje?
Mimi nakwambia Simba kesho akivaa kiatu anatufunga, ila akiwa na kwato.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa. Njoo, njoo, njoo kwanza.
Anachokimaanisha na kijua.
Njoo, njoo kwanza.
Yanga oye!
Sogea, sogea hapa, sogea, sogea hapa.
Oye Yanga oye! Kesho hachomoki.
Simba sisi tunamjua yuko Serengeti.
Hachomoki mtu kesho.
Si Simba tunamjua yuko Serengeti. Hawezi akavaa kiatu. Sasa tunataka tumtegemee kesho aje kama vile vile tunavyomjua Simba.
Hivi?
Lakini usihangaike na watu kama hawa hapa.
Na
Unaweza ukamuuliza hata wachezaji wote wa Yanga hawajui. Kwa hiyo anakuwa ni mwemko.
Anajua.
Sasa mfano
Tutaje first 11.
Ataja wangapi?
Taje tu wachezaji wake wa
Watano.
Sogea hapa hivi. Unasema?
ataji first 11 ya Yanga ambao anaijua.
Haya, kuna Shikalo golini. Kuna Metacha, kuna golikipa wa pili Metacha Mnata. Kuna golikipa wa pili.
Umekwisha.
Unasema?
Brother, Metacha amefungiwa na adhabu. Hata huo mchezo sisi hatuwezi tukamuona.
Hebu njoo, njoo hapa. Umesikia? Sikia.
Kuna timu ambayo ina golikipa wa ziada.
Sikia, sikia.
Lazima awepo.
Sikiliza basi, sikiliza mjomba, sikiliza.
Ishi. Lazima awepo.
Yanga ni kama waimba tarabu Yanga.
Nakusikiliza.
Unasema?
Metacha amepewa adhabu.
Tarabu Yanga.
Umeelewa?
Wewe mzee Yusufu.
Umesikia? Umesikia mjomba? Metacha amepewa adhabu. Mpaka dakika hii kwenye mchezo hayupo. Unamtaja kwamba ni Kabwili.
Alafu golikipa namba 2 anakuwa nani? Kabwili.
Nikusaidie kwa sababu wewe si najua tu unarukaruka.
Mechi inachezwa lini?
Si ndio? Unajua wewe mwenyewe unajua.
Mechi inachezwa lini? Kwanza kwa taarifa inayo iliyopo Yanga, umeelewa? First 11 ya Yanga tumeitaja kwa wale wajinga kama ile wajue tu kwa haraka haraka.
Wajue nini wakati hujui lolote?
Nchembo, mpira wa Nchembo huyu. Anaujua mpira wa Nchembo huyu, ajui
Kuna wachezaji
Wanche?
mpira wenyewe.
Yani huyu hajui mpira, ni kelele tu.
Abdalla kusumbua wajui mpira.
Yani ila unaona
Kwa sababu first 11 wachezaji wote wa Yanga ambao wapo wanajulikana. Hawezi akaficha mchezaji yote.
Umesikia?
Kwamba Ninja
Kamkubwa Simba siku zote ushindi wake mpaka mvua inyeshe. Atapata wapi mvua kiangazi hii?
Blaza, huyu jamaa blaza, sikiliza.
Lazima akae. Anaga historia ya kutufunga.
Sikiliza.
Huyu jamaa kwanza alikimbia
Nilikuwa naenda kutoa kazi. Sisi umoja madereva mkoani tulikuwa tunatoa kazi.
Tulieni basi.
Wewe anatafuta sababu. Huyu hawa ili ngoja kwanza, umesikia? Huyu hana pa kutokea. Nakwambia hivi hana pa kutokea mwana Simba. Mvua hamna mvua mwezi huu. Hamna mvua. Atakubali kiangazi.
Kwani kwa hiyo sasa unamaanisha nini unaposema hakuna mvua?
Mvua. Uchaiwa mvua.
Hivi
kila mechi huyu mimi wana kula hela zake. Na sasa hivi nataka nimwekee dau.
Mimi naweka 20,000 na mnyoa kipara huyu. Umeona bwana?
Mimi nakwambia hivi. Simba kesho akifungwa mimi nanyoa kipara.
Ana lolote. Mimi
huyu mimi namwekea dau. Si ndio? Kama kesho akishinda nampa teni.
Tutie hela sasa hivi.
Si ndio?
So, unasemaje? Geuka hivi, geuka hivi, geukeni hivi. Geukeni hivi, geukeni hivi.
Wewe njoo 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 njoo.
Piga kelele tu. Yaani wapiga kelele.
Huyu jamaa anaposema kwamba Simba ucha wake mvua, kwa hiyo inamaanisha kwamba mechi zote anazoshinda mvua ilikuwa inanyesha.
Sasa unacheza na vibonde, unacheza na vibonde. Wewe una historia ya kumfunga Yanga hiyo.
Mechi iliyopita mvua ilinyesha blaza. Uliiona? Huyu mechi ya Kaizer Chiefs huyu hapa aliweka mzigo hapa. Tukara kiulaini. Alilia.
Aliweka hela.
Aliweka hela, tukara hela yake.
Mwana Simba mwenyewe alikufuata hela. Akaniambia bwana tuyamalize, nikamwambia mzee mwenzangu sikiza, tupunguze dau letu 50,000 tuweke teni teni. Hajiamini.
Hao hapa wana Yanga shida ni moja. Unajua alikuwa anaongoza nini ligi? Sisi tuko kimataifa. Mzee wa kazi karudi.
Nani?
Nani? Anaongoza ligi nani? Mpaka sasa hivi hapa
kiporo hiki. Yaani wanajua tu.
Tunasema hivi, siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa 7 tunatangaza ubingwa na tunachukua ubingwa mbele yao. Na wanatupigia makofi pale.
Yanga.
Kesho Yanga
Sisi Simba tunajiamini, tena tunajiamini sawa sawa. Sawa, na hachomoki mtu.
Wamama wa nini? Hebu njoo.
Unajua jana Haji Manara amesema hivi kwamba TFF tulichowaomba waje na ule mwali pale uwanjani ili ashuhudie ile biriani, kachumbari, yani vyote pale vitapatikana, si ndio? Muda ni ule ule, sisi hatuna shida.
Sasa mimi ninachoomba wasivunje viti. Ndugu zetu hawana stamala.
Tambo ya yupo.
Hawana stamala.
Mkono, magoli ya mkono pale hamna, si ndio? Mimi nachoomba tu Kakombe wakaweke pale, tuwaelekeze mpira unapigwaje, si ndio? Ndio atakubali. Unajua mfano kama FA siku ile tuliwaambia huyu jamaa alinikimbia, si ndio? Huyu hapa tunapiga goli la tatu, alinipiga ngumi akanikimbia, si ndio?
Huyu.
Umesikia kama mkubwa huyu hana lolote, umeelewa? Sasa hivi hapa ukichukua simu yake na bando, Simba ikifungwa bando linakata.
Aliwezi kukata.
Bando linakata. Tunapataga tabu sana hapa. Simba ikipigwa bando linakata.
Haya, sawa. Kikosi chako cha kwanza, ambacho nakiamini kesho kinaweza kikaanza ni kipi?
Kikosi.
Hawana timu. Nakwambia Yanga.
Sio mashabiki. Hajui hata kikosi. Mimi ngoja basi nimtajie cha kwangu.
Hebu mtajie, kaa vizuri, geuka hivi, geuka angalia kamera. Sogea. Kikosi chako cha kwanza ambacho nakitizama.
Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Onyango, Pascal Wawa, Lwanga, Lali Bwalia, Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, John Rafael Boko. Kule namaliziana Makonde blaza. Kule Dakika ile ya 45 kama kawaida kocha, mimi naomba nisaidie kitu kimoja.
Mixo.
Mzee wa kuwakera BM akatuwakilishe pale pale, si ndio? BM ile zile zile dakika zake atuwakilishe.
Unasikia hiyo? Unasikia hiyo?
Hana kuongea.
Kwa Azam hiyo.
Wataje ya kwao sasa.
Wa kwetu.
Nyamaza. Hujui kula hata zabibu wewe.
Dickson Job.
Chukua hata zabibu ule ndugu yangu.
Shikalo. Dickson Job. Kibwana.
Ndio, tatu hiyo. Endelea.
Tunakuja pale Mkoko. Namba 6. Namba 6 Mkoko.
Njoo hapa. Njoo hapa uniambie. Njoo. Njoo seme. Njoo seme hapa. Subiri kwanza.
Kikosi chake huyu jamaa.
Unasemaje?
Kwamba kesho Simba wakifunga navua nguo kutoka stendi mpya hadi Bongwa.
Geuka huku. Sawa.
Sogea hapa hivi.
Sasa sogea hapa.
Una kesho Simba akishinda unafanyaje?
Navua nguo kuanzia Buhongwa nani stendi mpya ya Nyegezi hadi Buhongwa Center.
Tuko hapa wote.
Niko hapa.
Sawa.
Navua kweli asije akatukimbia huyu.
Sija akakimbia.
Kimbia.
Tupo wote uwanjani, tupo
Sana. Braza, mimi nakera sana hapa. Wananijua huwa nakera sana. Nakera. Si ndio? Braza. Braza, mimi nakera braza.
Mtazamaji wa DTV Online, tuko hapa tumekutana mashabiki wa Simba. Braza njoo hapa, braza njoo. Njoo tuzungumze braza hapa.
Tunakiwasha.
Njoo tuzungumze braza. Tumeona kwamba kesho ni mechi ya watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans, na umezungumza hapa namna gani hisia zako zinakugusa hapo kesho Simba kama atashinda. Utatembea bila nguo kutoka
Stendi mpya Nyablogoya hadi Buhongwa Center. Na bao tunazo niomba, nazoomba tu mbao. Uhakika upo. Mbao ninazoziomba ni mbili tu.
Mbili tu.
Ni mbili tu.
Kwa hiyo Yanga anashinda mbili.
Ni mbili tu Tena zero, yani tuseme ni kwamba mpira umeshamaliza.
Mbili bila.
Tunaenda tu uwanjani kuwakilisha.
Naitwa Nelson Safari, mshabiki wa Simba Sport Club. Ni timu yangu chama, nimeanza kuishabikia tangu nizaliwe. Kesho Simba lazima afe 3-0. Akikuacha Mugalu Chama lazima ashinde. Simba anashinda 3, yani itakia heri chama langu. Simba anashinda 3-0. Goli la kwanza linafungwa na Mugalu, la pili ni Chama, 3 Miquissone. Lazima dawa iingie wana Yanga. Naomba ipokee matokeo kwa shari na kukereka wana Yanga kesho. Ninja hana chochote mbele ya Bwalya na Mugalu hana chochote. Ni haiwezekani Kisinda akampita Onyango kizembe. Saizi ile timu ni ya kimataifa. Lazima tushinde ushindi mnene. Yaani ni lazima natangazia ubingwa kwake. Iwe isiwe 3-0 lazima afungwe. Lazima wakubali ule mpira wetu ni mzuri mno.